Tena. And the title of my message this morning is Desire Spiritual Power. Tamani nguvu za rohoni au nguvu za kiroho. Tamani nguvu za kiroho. Tamani mguso wa kiroho. Tamani kuguswa na Bwana. Tamani kuguswa upya. That is the desire of my heart. That is the focus of my message. Desire a divine touch. Desire a divine power. Desire to be filled once again. Desire to be touched of the Lord once again. And I will have been succeeded if at the end of this message I leave you with the hunger for God. I leave you with a desire for the Spirit of God. Kama nikimaliza ibada hii, ukatoka kwenye mlango huu wa nyuma hii, ukaelekea nyumbani, wiki nzima ndani mwako umeamshwa matamanio ya kutaka kupokea nguvu mpya za kimungu, nitakuwa nimefaulu kuleta ujumbe ambao Bwana amenipa. Tamani kuguswa tena, tamani nguvu za kiroho. Maandiko yanatuambia kwamba Bwana Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake katika wakati wa mwisho kabisa hapa duniani, na hii ndio nayoita kwamba Jesus' last interaction with his disciples. He's interacting with the disciples in his very last moment before he departs to heaven, or he departs to heaven rather. And if you will see the scripture, you will find out that there are about four things or three things that Jesus did when he was interacting with the disciples before he left. One is that he encouraged them. He gave them a word of encouragement. In verse 3, it says that after his suffering, after the suffering, he presented himself to them and gave many convincing proofs that he was alive. That was an encouragement that he was not dead, he was alive. He presented to them many proofs, many evidences that he was alive. Aliwapa ushahidi mwingi katika mstari wa 3, ukiangalia kwenye Biblia yako, ya kwamba alikuwa yu hai, and he appeared to them over a period of 40 days. Siku 40, kila siku anakutana nao. Anaenda kwenye milango, nyumba yenye milango imefungwa, anaingia mle, anawaambia amani iwe kwenu. Angalieni mikono yangu, angalieni miguu yangu. Anakutana na wanafunzi, anakutana na wamama, anakutana 40 days after his resurrection. He was proving, he was giving the proofs that he is alive, that there is hope, that he is not dead, that the grave is open, and he was encouraging them. And this morning, I want this word to encourage you that our Lord is alive. Hallelujah. Amen. We serve a living God. We serve a living Savior. We serve a living Jesus. We serve a mighty Savior. He's alive. He's alive and he's alive forever. He will never go back to the grave. He will never die again. We might resurrect people today, but they will die. But the Lord rose once and once forever. And he's a high priest. He is standing before the throne of God, interceding for his children, you and me. Be encouraged this morning. He knows your pain. He knows your struggle. And he knows what you are going through. He's alive. So he was encouraging them. And the next, what he was doing, if you read verse 6 and verse 7, Jesus was clarifying, he was giving clarification. These people, they had their world view that the kingdom of Israel was going to be restored. Unajua mpaka sasa mfalme wa mwisho wa Israel alikuwa anaitwa Sedekia. Ndiye Sedekia nadhani alikuwa wa mwisho mpaka wanaenda utumwani. Kwa hiyo baada ya pale ni kama Israeli ilisambaratika na baadaye walirudi na nini, lakini wakati Yesu amekuja walikuwa wanafikiri ni mmojawapo wa wafalme wale wa Old Testament amekuja ku establish the kingdom of Israel. And so verse 6 and verse 7, You see these people, they gathered him and they are saying, "Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel?" They were eager. They wanted their kingdom back. They wanted their nation back. They wanted their nationhood. And yet the Lord said, "No, that is not the case. That is not what has brought me here. Hiyo sio kitu kimenileta hapa duniani. Ah ah. Nyie msitake kujua." He is giving clarification. Unajua, when you are a vision bearer, you've got to give clarification to your followers from time to time. Because they misunderstand, sometimes they don't understand, sometimes they have their own way of thinking. They think differently. Their mindset is like we are now going to be big people, and the one is going to be maybe the chief forever. Walikuwa wameshaanza kugawana vyeo. And now they are saying the Lord is going to promote us. But Jesus is saying otherwise. Eh? Anawaambia, that is not the case. The case is, it is not for you to know the times and the dates the Father has set for his own authority, his own authority. It's not you to know that. I have a mission for you. Amen. I have a mission for you. Your mission is not to know when the kingdom is going to be established. Lakini mimi ninao utume, ninao misheni na nyie. Anawaambia, ana clarify, anasema mstari wa 8 anawapa promise. Anasema, "But you will receive power." The issues of kingdom, the issues of positions, this is not my, but you will receive power. You will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness. This is what I've come for. Mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa hapa nyumbani, kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yuda na mpaka mwisho wa dunia. That is the mission. You will receive power. And anapokuwa anazungumza hivi, wanafunzi wanashangaa, wanaangaliana, what is this? And he's telling them, "Wait, wait, you don't have to go anywhere. Wait here in Jerusalem. Don't go anywhere, wait." Because I call that, unajua nimekuwa mwalimu wa vyuo vya Biblia. Kwa hiyo naiita hiyo kama ilikuwa ni graduation ceremony ya wanafunzi wake. Yesu anawagraduatisha wanafunzi wake. Badala ya kuwapa vyeti, badala ya kusema GPA, mwenye GPA kubwa ni huyu na sijui valedictorian ni huyu, na mnavyofanya graduation zenu kule, the best sijui ni nini ni huyu. Yesu ana muda huo, anasema, "You people, you are graduating and my certificate is you will receive power." Hallelujah. You will receive power. That was a graduation ceremony as the Lord is now graduating these people and sending them out. And he's saying, "You will receive power." As they are wondering, what is he saying? We thought he will be establishing a kingdom and I'll become maybe a provincial commissioner and I will become whatever, all those positions. But he said you receive power. And then as they continue to shangaa shangaa, here the cloud comes. And that cloud is called Shekinah glory. Glory be to God. Shekinah what? Glory. That Shekinah glory is coming visibly. And as it comes, the laws of nature are suspended. And the Lord starts to just go up. Yaani anaanza kuinuliwa. Unyakuo utakuwa wa ajabu sana. I can imagine watu wazito kama sisi tunafanywaje. Then he entered into that cloud. And the Bible says in verse 9, they were looking intently up. Verse 9, into the sky as he was going. Alikuwa anamwambia, "Bye. Bye, Jesus. Hallelujah. Bye. We are here waiting for the power. Bye, my Lord." And suddenly two men dressed in white beside them said, "Men of Galilee," they said to him, "why are you standing here looking into the sky? This same Jesus who has been taken from you into heaven." They saw him going. And then they say, "Will come back in the same way you have seen him go into heaven." The same way, he will come in power, he will come in glory, he will come in the cloud. We will see him. You will see him.
And those who will see him are only those who are born again. But those who are not born again, they will not see him because their eyes are blind. So we will see him with the power, with the glory, and in the cloud. And then the Lord disappeared. Maybe disappeared is a bad word, but the Lord went to heaven. He went and he left them with this promise. Amen. And what is the promise? He says, the promise is, wait for the gift my Father promised. Wait for the gift my Father has promised. So the Holy Spirit is the gift for the church, the gift for the believers. Wait for the gift my Father has promised. Wait for the gift my Father has promised. And then he says in verse 9 and verse 8, you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you'll be my witnesses. You will receive power. Wow, that is amazing. That is powerful. That is real interesting. That is not giving these people certificates. He's not giving these people anything. And yet, he's saying you receive power. But go and wait. Kwa hiyo wakamsindikiza mpaka mlima Mzeituni. Baadaye wakarudi Yerusalemu, wanashangaa mtu ambaye amekuwa naye miaka 3 akiponya, akifufua, akiokoa, akitembea juu ya maji, akibadilisha sanaa, samaki wa tano kuwa elfu ngapi, kulisha watu maelfu kwa mamia. Huyu mtu aliyekemea mapepo ya Mgerasi na kufungua watu, huyo ameenda. Sasa tumerudi sisi peke yetu, tunaenda kusema, wakaenda kujifungia katika ile nyumba, na wakaenda katika Biblia inatuambia, kaenda kusema they went there and continuously they were in prayer. They were praying continuously. Wow, that is amazing. You receive power. That I want to dwell there a little bit. Nataka nikae hapo kwenye receive power. You see, there are so many different powers in our times. Powers, when you talk about power, you can be talking about physical power, muscles, yeah? Muscles, yeah? There are people who have muscles. Zamani kabisa, miaka mimi nakuwa mdogo, kulikuwa na mtoto wa Power Mabura. Kama mtu mnamkumbuka Power Mabura, wanasema kama mnamkumbuka Power Mabura, sasa uanze kupunguza chumvi na sukari, sio? Sawa. Si ndio? Physical muscles. Anazuia gari kwa meno, you know? That is power. Anazuia gari kwa kamba, Power Mabura. Nyie mnamsikia tu, mimi nilimuona. Mazingombe na gani, eh? Kuna economic power, eh? Nchi kama Marekani iko powerful economic. Kuna political power. There are different military power. Positional power. Unapokuwa kiongozi, unaweza ukasema huyu ukamfuta kazi, ukamuongoza, huyu ukafanya hivi. That is power. And then there's information power. Unapokuwa na information, you have the power. Information is power. When you have information, you have knowledge, you have understanding. That is. But this power that the Lord is talking about is not these types of power. He's saying you receive power. And the Greek word for this word power is dunamis, which is self-generating power. Power that is within, and we call it spiritual power. And this spiritual power, the general definition according to this person, inasema kwamba general definition of spiritual power is the inner reservoir of strength, wisdom, and resilience that individuals tap into through their spiritual beliefs and practices. It is a connection to something greater than yourself. You see, and that is a general definition of spiritual power. Watu wa Mungu, ndivyo. Dunia hii inaongozwa na nguvu za aina mbili. Nguvu za aina mbili za kiroho. Nguvu ya giza na nguvu ya Mungu. Hakuna neutral. There is no neutrality. The world is governed by spiritual powers. What we see in the physical is governed in the spirit. And if you see, even the politicians, even the businesses, even the big things that happen, these people, they either go to church genuinely to be prayed for, or they go to witch doctors To receive that power on that side. And so sisi kama watu wa Mungu wa Kristo tuliokoka, lazima tutafute nguvu za kiroho. Lazima tutamani nguvu za rohoni. Lazima tutamani hii nguvu inayotoka juu, nguvu ya Mungu, kwa sababu dunia inaongozwa na nguvu za aina mbili. Pale nyumbani kwako ni aidha wanatambikia au wanaenda kanisani. Utaniambia tu. Hata wewe mwenyewe usipokuwa makini, wanaweza kuwa wanapanga namna ya kutambikia. That is spiritual power in the spiritual darkness, and then there is spiritual power in the darkness, in the kingdom of light. And so, why do you think that Jesus instructed them to wait? Kwa nini unafikiri ya kwamba Yesu aliwaagiza hao wanafunzi waweze kusubiri? Kwa nini aliwaagiza subirini mkae Yerusalemu? Ninaamini kwamba hawa wanafunzi Yesu alikuwa anawafundisha kuwa watiifu na wanyenyekevu. He was training them to be patient and obedient because there was something that had to happen before they commenced their mission and their ministry. And so he was teaching them, you guys, you don't need to go before I send you. And as I want to send you, wait first. Wait for the approval. Wait for the anointing. Wait for God's power. Wait for the presence of God before you go out. They were to learn about patience and obedience. If they had not waited, then they would have failed. And if they had not obeyed, then they would have failed. And also, wakasubiri. What is that teaching us is that, but don't go ahead of God's plan. Don't go ahead of God. Usimtangulie Mungu. Mungu akikwambia subiri, maana yake subiri. Uwe mtiifu, uwe mnyenyekevu, uwe mpole. Ukasubiri ahadi ya Mungu. Mungu alijua kwamba hawa watu walitakiwa kusubiri ili waweze kwenda kwa wakati wa Mungu. They had to learn to listen and to wait for God's perfect timing before they leave. And so they went and waited. And this is teaching me that before God sends you, before God chooses you, He empowers you, He anoints you. And so He said, you people don't leave until I anoint you. You have got to be anointed. You have got to be approved. You have got to be graduated fully. Kabla Mungu hajakutuma, hajakuita, lazima akupake mafuta. Lazima akuandae vizuri. Wait, be patient with God. Whatever that is calling you to do, be patient for the perfect timing of God. Before you go to do ministry, ensure that you are anointed of the Lord. The anointing of the Holy Spirit is very, very important. So these people waited. And interestingly, they waited for 10 days. Siku 10, sababu hii ilikuwa ni siku ya 40 aliyokuwa anawaambia. Siku 10 wanasubiri katika ile nyumba wakiomba. I think I want to propose to us that one of the things that makes us be weak in ministry and in our Christian life is that we are so impatient. Haya, sisi si wavumilivu. Na ile shauku, naamini walipokuwa wanasubiri katika kile chumba, walikuwa na shauku. Si maana kuambia siku ngapi subirini, ingeweza kuwa hata mwezi, siku 7, 10 ngapi. Aliwaambia subirini mpaka nguvu itakapokuja kutoka juu, mpaka uweza utakapokuja kutoka juu. Wait until you are endowed with the power from on high. Wait. And so they went there. They didn't know how much time to wait. Maybe it could take even 3 months, or maybe 5 months, or maybe 2 days. But as they were waiting in that room, they were singing the songs of worship, the songs of praise. They were praying every day. Wanakuwa kama workshop, wanakula, wana nini, wanarudi, wanaomba every day.
Nilipokuwa kijana mdogo, kulikuwa na movement ya Roho Mtakatifu katika kanisa letu. Na wakati najiandaa hivi na kushukuru mwinjilisti wetu huku ndani ya kanisa hili, nadhani mojawapo ya kitu ambacho tunatakiwa tufanye kabla hatujaenda kusimama huko nje kuhubiri injili ya wokovu, lazima tuhakikishe sisi wenyewe humu ndani tumejazwa na nguvu kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufanye Holy Spirit power operations. Tufanye operation ya, yani tufanye movement. One of the things that I think and so much deeply think in this generation is that many young people, as much as we are so talented, as much as we are so gifted, as much as we are so passionate, and yet we do not desire to be filled with the power from above. And so you have people that are so strong, but inside they are so weak. In the spirit, there's no fullness of that power. The power that sends you out to preach, sends you out to witness, and to be a real, indeed, a real follower and a witness of the Lord Jesus Christ. Mtu mmoja mpigie Bwana makofi kama unanielewa vizuri. Hallelujah. Hallelujah. And that's why I pray that may the Lord fill us and fill each and everybody in this building, either here or at home or wiki ijayo, mahali popote. Matamanio yangu ni kwamba I pray for the people that have waited for the Lord and are so filled with the power from above, and that the Spirit of God is ruling our lives, is leading our lives. Kwa hiyo Holy Spirit movement. Kwa hiyo tulipokuwa zama zile tulikuwa na movement, tulikuwa na operations, tukasema kila kijana, kila kijana lazima ajazwe. Nataka nikwambie wengi walijazwa Roho Mtakatifu, walipokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na mimi nilikuwa na sikuwa nataka kuigiza, nilikuwa nataka nipokee Roho Mtakatifu wa kweli. Sasa wa kweli halisi. Sio Roho Mtakatifu yule wa kubabolize tu midomo, lakini ndani hamna kitu. Nilikuwa natamani nguvu za Mungu za halisi. Wengine walikuwa hivyo. Nataka nikwambie niliwait, I waited for the Lord. And I was probably the last person to be filled in that group of young people who were so eager, who were so desirous. Nasema hivi, wale watu walipoenda katika ule ukumbi walienda na matazamio, they went with anticipation. They were so much waiting, waiting the Lord to come and pour the Spirit upon them. They waited for the first day, nothing happened. The second day, nothing happened. The third day, nothing happened. But the 10th day, here came the wind. Came the wind like rushing power and the wind and the fire in that room. And that room was full of the Spirit of God. This is my prayer this morning, that may God fill this church with the Holy Spirit.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
May the Lord fill young people with the Holy Spirit.
Amen.
That is what will make a difference. Otherwise, you'll be like everybody else. If umeamua kumfuata Yesu, kama umeamua kumpa Yesu maisha yako, kama umeamua kumtumikia Yesu, basi tamani nguvu za kiroho. Tamani nguvu za roho. Tamani Roho Mtakatifu. Tamani nguvu zake. Tamani uwezo wake. Tamani hekima na maarifa yake. Now, why did Jesus promise spiritual power? Very important question. One, he promised spiritual power because the mission ahead of the disciples was enormous. It was so huge. Remember, the Lord has just finished his 3-year assignment, and he has died and rose again from the dead. And now he had handed over the mission of his mission to the disciples, to carry on the mission. He was transferring the mission. The mission was so enormous. Huduma iliyokuwa mbele ya wanafunzi ilikuwa ni enormous, and they could not It could not be accomplished by human knowledge or strength. These people, they had no money, they had no technology, they had no infrastructure. Kwa maana kwamba walikuwa hawana majengo ya makanisa, walikuwa hawana constitution by then, walikuwa hawana hata Biblia iliyoandikwa Agano Jipya, walikuwa hawana nothing. Lakini the only resource that the Lord gave them was power. The only resource that the Lord gave them was power. The only capital that the Lord left with them was power. I'm telling you, brothers and sisters, the power of the Holy Spirit has shaken the world since the day of Pentecost. And it's the same power that is shaking the world even in our times. And I'm telling us, the Dodoma, that if we want to take this city for the Lord, we must submit ourselves to the power of the Holy Ghost. We must allow the Holy Spirit to work in us and through us. You must open your heart. You must give your heart fully to the Lord. And you must be able to desire. Uwe na matamanio ya kupokea nguvu za rohoni. Huwezi ukawa Pentekoste, huwezi ukawa Mkristo, huwezi ukawa mwanafunzi wa Yesu ambaye hauna nguvu za rohoni, ambaye hauna upako wa Mungu, ambaye hauna mafuta ya Roho Mtakatifu. So much is happening. And look here, why did Jesus promise spiritual power? Because the power from above would make what is impossible possible and turn oppositions into opportunities. These people were facing the world around them. And the Roman Empire was ruling the world by then. And these Romans had gods, walikuwa na miungu, na Caesar, Kaisari alikuwa ndio Mungu, walikuwa nasema Caesar is Lord, Caesar is Lord. They were so engulfed with the powers of darkness and all worshiping of idols. Ilikuwa ni ulimwengu uliokuwa na madiana, yule mungu wa Artemi kule Efeso, kulikuwa na mamiungu mengi katika miji mbalimbali. Ukienda Thessalonika kuna miungu. God has seen that these people could not penetrate this kingdom of darkness with carnal and physical power. And so he had to anoint them because there was so much to be done in that time after the Lord had gone. They needed a supernatural power. Friends, right now we are faced with so many challenges. Everywhere there are challenges. We have challenges in the higher learning institutions where we see people falling from the fifth floor and they are dying. They are just wanafupisha maisha yao kwa sababu ya mapenzi. Kwa sababu ya mapenzi. Huwa nafuatilia fuatilia kidogo hayo mambo. Sijui mengine yana ukweli, sijui yana ukweli. Hayo ni manguvu ya giza tu. Hakuna kitu kingine, ni manguvu ya giza tu. Ni mapepo tu, mapepo ya mauti. Mapepo ya mauti yanaingia kwenye channel ya mapenzi na mahusiano. Hayo ni mapepo tu, hakuna kitu kingine. Yaani mtu utaendaje kujirusha kutoka ghorofa ya 6 eti uko depressed, eti uko sijui confused. Confusion yenyewe imetokea na nini? Eti nimeenda nimemnunulia sijui mpenzi wangu nini, nikatoka nikarudi nikakuta mtu mwingine anakula hiyo kitu. Kama sio mapepo ni nini? Si ni mapepo? Jamani mniambie, si ni mapepo? Mapepo tu. Ni mapepo, watu wanasingizia mapenzi. Ni mapepo, watu wanasingizia urafiki. Ni mapepo, watu wanasingizia mahusiano. Namna gani utashinda nguvu za giza? Namna gani utashinda hizo roho za kujiua? Namna gani utashinda hizo roho za kujinyonga? Namna gani utashinda hizo roho za kutaka kujiharibu maisha yako? Ni kwa njia pekee ya kuruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Ni kwa kumruhusu Roho Mtakatifu ashike usukani wa maisha yako. Huwezi ukajiongoza mwenyewe. Huwezi ukaishi katika dunia hii iliyojaa giza na nguvu zako mwenyewe. Huwezi ukashinda kila aina ya majaribu kwa nguvu zako mwenyewe. Huwezi ukafanya kazi hii kwa ujanja wako mwenyewe. Huwezi ukatembea na Mungu kwa ujanja wako mwenyewe. Huwezi ukatembea na Mungu kwa nguvu zako mwenyewe. Lazima nguvu kutoka juu ziwe juu yako mchungaji. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, tumpe Bwana makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Huwezi, utashindwa tu. Utajitahidi wiki moja, utajitahidi wiki mbili, utajitahidi wiki ya tatu, lakini kama hujapokea nguvu hizo kiuhalisia, utashindwa tu, hautaenda mbali. Utakuwa mtu tu wa kawaida, utakuwa mtu tu. Shetani akipenda kudekia atakudekia. Shetani akipenda afanye chochote atafanya juu yako, kwa sababu hauna uwezo utokao juu, kwa sababu hauna nguvu zitokazo juu. Mtu wa Mungu sema amen, haleluya. Amen. Haleluya. Mtu anayehitaji nguvu za Mungu aseme amen, haleluya. Mimi nazihitaji hizo nguvu. Siwezi kuhubiri kwa nguvu zangu mwenyewe. Siwezi kuongoza kanisa hili kwa nguvu zangu mwenyewe. Siwezi kuishi maisha haya kwa nguvu zangu mwenyewe. Nahitaji nguvu zitokazo juu. Nahitaji uwezo utokao juu. Nahitaji mafuta mapya. Nahitaji kuguswa na Mungu. Nahitaji kutembelewa na Mungu tena. Siwezi mimi peke yangu. Nawezeshwa na nguvu zitokazo juu. Wanafunzi wakianza kusoma sura ya 3 ndio unaanza kuelewa umuhimu wa kusubiri. Unaanza kuona umuhimu wa kupokea zile nguvu. Unaanza kuona umuhimu. Kwa nini sasa? Kwa nini? Ndio unaanza kuona jinsi wanavyopitia. Wanapelekwa gerezani, wanataka kuuawa, wana mashetani, mapepo wanakabiliana nao. Wanakutana na watu wenye mapepo, wanakutana na watu wenye shida, wanakutana na watu wenye mateso, wanakutana na watu waliofungwa na nguvu za giza. And then you want to see the manifestation of the power of the Spirit of God moving and touching and changing and turning around the whole kingdom of Rome, the whole empire of Rome. Few people, only few people, 120, filled with the Spirit of God, filled with the power from above. They are making a difference in the kingdom of darkness in the Roman Empire. And this is what I'm praying for, that DPC Dodoma, we shall not be pretenders. We shall not be ordinary people. As even we venture out to do exploits for God, we shall be spirit filled. We shall be spirit led. We shall be spirit anointed. That kila mmoja aliyoko mahali hapa akiweka mkono juu ya mgonjwa atapona, akiweka mkono juu ya pepo litaondoka, akiweka mkono juu ya mwenye shida atapata shida, wala hatasubiri mchungaji peke yake. Unapopakwa mafuta na Mungu unaweza ukafanya kitu chochote. Unapopakwa mafuta na Roho Mtakatifu unaweza ukafanya kitu chochote. Hata nyimbo zako zitakuwa na upako, hata ushauri wako utakuwa na upako, hata maombi yako yatakuwa na upako, hata mahubiri yako yatakuwa na upako. Mtu mmoja aseme amen, haleluya. Hata uongozi wako utakuwa na upako. Mtu anayetamani upako wa Roho Mtakatifu amshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. We need the Spirit empowered church. We need a spirit empowered young people. We need a spirit empowered pastor. We need a spirit empowered leaders. We need a spirit empowered evangelists. We need the people with the Spirit of God, and not with their mere words, not with the crafty, good looking, but inside is empty. We need the power from inside out. That's what we are yearning for as men and the women of God in this generation. We are not going to change a generation with your own crafty words. We are going to change a generation with the anointing, with the power, with the presence, with the hallelujah from above. Amen. Mtu mmoja aseme amen. That's what I'm praying for this church. And this week and this month, wait. Even if you have experienced, wait for another touch. Amen. I'm so convinced that this month is a month of miracles. Amen. This month is a month of spiritual renewal. This month is a month of spiritual revival. This month is a month of refilling by the Spirit. This month is a month of renewal. Kila mtu aliyekuwa ana nguvu za Mungu zimemtoka. Hii ni wiki ya kurejesha. Huu ni mwezi wa kurejesha upako wa Mungu maishani mwako, upako wa Mungu mafutani katika maisha yako, nguvu za Mungu. Kama umeshindwa hata kuomba hauombi, kama umeshindwa hata unajisikia kulegea legea, nataka nitangaze, huu ni mwezi wa mageuzi, huu ni mwezi wa kujazwa tena, huu ni mwezi wa kuguswa na Mungu na nguvu ya Mungu. Kama uko tayari sema amen. Hallelujah. Huu ni mwezi wako, sema huu ni mwezi wangu.
Huu ni mwezi wangu wa kutembea na Mungu. Huu ni mwezi wangu wa kufunguliwa tena. Huu ni mwezi wangu wa kujazwa nguvu za Mungu. Huu ni mwezi wangu wa kufungua moyo wangu. Huu ni mwezi wangu wa kupokea. Huu ni mwezi wangu wa kupokea nguvu kutoka juu, uwezo kutoka juu. Hebu niangalie kwa haraka haraka. What are the benefits? Very quickly, benefits, dakika moja tu benefits. Benefit ya kwanza, unapokuwa umejazwa umepata nguvu za kiroho, nguvu za rohoni. Benefit ya kwanza ni spiritual authority. Unakuwa na mamlaka ya kiroho. Ukiwa na mamlaka ya kiroho hauwezi kuruhusu mtu achezee maisha yako. Ukiwa na mamlaka ya kiroho huwezi kuruhusu mtu ashikeshike mwili wako ovyo ovyo. Ukiwa na mamlaka ya kiroho huwezi kuruhusu mawazo machafu yatawale maisha yako. Mamlaka ya kiroho, you stand against every principality and the powers of the principality, the Bible says. Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza 10 mstari wa 5 anasema kupigana kwetu sio kwa nguvu, sio kwa nguvu, sio kwa, anasema kwamba silaha zetu sio za mwilini, bali zina uwezo katika Mungu wa kubomoa ngome, wa kuteka nyara kila fikra zinazosimama kinyume na elimu ya Mungu. Huu ni mwezi wa kurejeshewa mamlaka yako ya kiroho. Unajua kitu ambacho shetani alifanya wakati alipomfanya Adamu atende dhambi, alimnyang'anya mamlaka yake ya roho. He took Adam from his position, his spiritual position. And this month of May is a month of going back to your spiritual position, to your spiritual authority, to the powers and the spiritual power, spiritual authority. Ukisoma hivi vifungu vinasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. We want to get that authority back, of the stolen authority ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza katika ulimwengu wa roho. Mamlaka ya kuliambia wazo chafu, wewe wazo chafu, nishawaambia masiku moja hapa, kama mawazo machafu yanakuja kichwani mwako, chukua mikono yako iweka kichwa, yaambie mawazo machafu na kukemea, toka, achia, achia kabisa akili yangu na ufahamu wangu, toka. We need spiritual authority ambayo inafanya kazi kwangu kwanza kabla haijafanya kazi kwa wengine. Take authority over, take captive over every thought. Take captive over every spirit that is tormenting your life. Uweze ukasema, "Pastor, nahitaji deliverance. Pastor, unajua naota ndoto mbaya. Hey, pastor, hey." Bwana amekupa mamlaka hiyo. Hiyo mamlaka unayo. You have access to that authority. It's not only for the pastors. It's not only for the apostles. Na ndio maana apostles, ndio maana pastors, ndio maana prophets wamemanipulate, wametumia hiyo power kwa sababu they discover kwamba ni haki yako nawe pia. Ni haki yako pia kuwa na spiritual authority. Hallelujah. Amen. Mtu wa Mungu sema amen. Hallelujah. Sema amen. Spiritual authority. It is your right. And secondly, victory over spiritual warfare and opposition. In fact, wakati naandaa huu ujumbe nilikuwa nataka nilete theme ya spiritual warfare. Bwana akanikumbusha kwamba hebu rudi kwanza kwenye nguvu za kiroho. We are in a battle. Tuko katika vita. I like my sister. Every time she's lying that bed, she says, "You demon, you are defeated. You devil, you are defeated. You have no power over my life. You have no power. God has a purpose for me. And I'm not going to die. I'm going to live and declare the goodness of the Lord in the land of the living." That is spiritual authority. That is a victory of a spiritual warfare. We are fighting every day. You are fighting every time you're fighting. Unapoendesha gari bila kujua, you're fighting. Ukiona unakuwa mvivu, mambo ya kiroho hayaendi vizuri, is a battle. Na kawaida ya shetani huwa anapenda kukufanya mtu wa kawaida ili usiwe na madhara kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kufanya kuwa mtu wa kawaida ili usiwe na madhara kwake. Ili uweze kuwa na madhara dhidi ya shetani, lazima ujikite katika nguvu za roho. Lazima umtafute Mungu. Tafute Mungu kwa kusali na kuomba. Mtafute Mungu kwa kufunga. Mimi najiuliza, kama Yesu alihitaji kujazwa Roho Mtakatifu, mimi ni nani hata nisijazwe Roho Mtakatifu? Kama Yesu alisubiri siku 40 akafunga na kuomba, Biblia inasema kwamba akajaa akaongozwa na Roho kwenda nyikani. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Hata usitamani hizi nguvu kama Mwokozi, kama mwana wa Mungu, kama Mungu mwenyewe alijazwa nguvu hizi, akaongozwa na Roho kwenda nyikani, and he prayed there in the spirit, and he fasted for 40 days. Who am I that I don't need the Spirit of God? We need the Spirit of God. And the danger of our times, Is that we have so many Pentecostal churches that have associated with the Spirit of God, but they are denying the power of the Spirit of God. And I'm calling us to go back to our roots. We are the people of the Spirit. We are the people of the Spirit.
Amen.
We are the people of the Spirit.
Amen.
We must subject and submit to the power of the Spirit of God.
Amen.
We cannot do it without the Spirit of God. We cannot penetrate this city of Dodoma without the power of the Spirit of God.
Amen.
Desire that power. And finally, validation of the message through signs, wonders, and the miracles. That's the wonders of the Spirit of God. When you speak the word of God to your boss, he must, the words must be so anointed that he feels there is power in that word. You have your word, maneno yako lazima yawe inapoya package, yanapotoka, yanatoka na mafuta, yanatoka na upako. Yanaambia wewe kijana usinichezee. Sio wewe sasa ndio wewe usinichezee, unamkazia na macho ndio usinichezee. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Change. You know, yeah, you have to have this anointed words, anointed, words that come out of your mouth must be like fire. Yaani maneno ya kinywa chako yawe kama moto. Maneno ya kinywa chako yawe kama upanga ukatao kuwili. Unapozungumza na watu katika ulimwengu, unapofanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, unapozungumza na maadui wa msalaba, unapozungumza na maadui wa wokovu wako, lazima uvalidate. Roho Mtakatifu ana validate maneno message yetu kwa kutumia signs and the wonders in the kingdom of God. How many people desire to see signs and wonders in their lives? How many people desire to see signs and wonders in our church? We want to go back to the times of the apostles, times of miracles, times of signs, times of healing, times of deliverance, times of salvation, times of declaring, time decreeing things to happen, times of talking to those people that are opposing the cross to be able to understand that we are not ordinary people. We are the people of the Spirit. We are the people of the Spirit. And here we are this month. I'm looking forward to testimonies. I'm looking forward to great times. Even myself, I'm looking forward to the times of renewal. I'm looking forward to the times of revival. I'm looking forward to the times of change in my spirit. I'm looking forward to the times of more and more anointing. I'm looking forward to the times of divine touch. A touch, a second touch, a fresh touch. Kama unatamani kuguswa tena, hebu tusimame kwa miguu yetu asubuhi ya leo. Nataka uondoke katika ibada hii ukiwa na matamanio ya kuguswa na Mungu. Ukiwa na matamanio ya kuguswa na Mungu. Ukiwa na matamanio ya kuguswa na Mungu. Mwezi wa 5 ukawe mwezi wa kuguswa na Bwana. Ukawe mwezi wa kupokea nguvu mpya. Ukawe mwezi wa kutembea kama mtu tofauti. Ukawe mwezi wa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mwezi wa 5 ni mwezi wa baraka nyingi.
Amen.
Mwezi wa 5 ni mwezi wa mambo makubwa. Mwezi wa 5 ni mwezi wa ushindi mkubwa.
Amen.
Mwezi wa 5 ni mwezi wa nguvu za Mungu.
Amen.
Mwezi wa 5 ni mwezi wa miujiza.
Amen.
Mwezi wa 5 ni mwezi wa shuhuda nyingi.
Amen.
Mwezi wa 5 ni mwezi wa ufufuo.
Amen.
Mwezi wa 5 ni mwezi wa mambo makubwa katika maisha yako, katika maisha yangu, katika kanisa la Bwana, katika NPC Dodoma, katika mwili wa Kristo.
Amen. Amen.
Huu mwezi tunautamkia ni mwezi wa kupokea nguvu kutoka juu.
Amen.
Mwezi wa kupokea nguvu kutoka juu.
Amen.
Mwezi wa kupokea nguvu. Wanaotamani nguvu kutoka juu, nyosha mikono yetu mbele za Bwana. Wakati tunaomba, wakati tunaomba. Power from above. Power from above. Power from on high. Power to live out a Christian life that is victorious. Power of anointing. Oh, power from above. This is an extraordinary month. This is not an ordinary month. This is a month of history changing.
Thank you.
This is a month of history changing. This is a month of history changing. This is a month of healing.
Thank you.
This is a month of change.
Thank you.
This is a month of transformation.
Thank you. Thank you.
This is a month of great things.
Thank you.
This is a supernatural month.
Thank you.
Huu ni mwezi wa tofauti. Huu ni mwezi wa pekee sana. Bwana anakutembelea ulipo nyumbani pale. Nataka nipandikize tamanio ndani ya moyo wako. Bwana akutembelee ukiwa katika gari yako, napiga nyimbo za muziki za injili, akutembelee kwa upya tena. Bwana akutembelee unapoamka asubuhi na mapema kwa upya tena.
Bwana akutembelee unapokuwa katika maombi yako ya binafsi kwa upya tena. Bwana akupake mafuta maombi yako. Bwana akaondoe ukavu katika maisha yako. Bwana akaondoe uzito katika maisha yako. Bwana akaondoe uchungu maishani mwako. Bwana akaondoe vizuizi vyote vinavyokuzuia kusonga mbele. Bwana akaguse moyo wako kwa njia ya tofauti sana katika jina la Yesu Kristo.